Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, karibu katika channel yetu ya kila siku ambayo tunakuletea stori mbalimbali nzuri za kusisimua. Na leo tuko na stori ya binti anaitwa Emma. Tunaendelea na sehemu ya 6 ya simulizi hii. Ajabu, ule mwili ulisimama wenyewe. Nilistaajabu. Nilirudi nyuma, wale vijana walinidaka. Walinisogeza mbele. Ule mwili taratibu ulitoka kwenye jeneza. Ulipiga hatua kunifuata. Mzee Saidi aliusogelea na kuufunua nguo nyeupe uliojifunika. Ah! Ah! Nilishtuka tena. Hakuwa marehemu Hansi. Alikuwa mtu mwingine tofauti. Sifahamu nguvu nilipata wapi, ila nilikurupuka na kukimbilia mlangoni. Wale vijana walinidaka tena. Walinishika mikono na kunisogeza karibu ya yule mtu. Niacheni, niacheni, nilipiga kelele. Hebu tunza nguvu zako, fujo hazitakusaidia. Ni lazima usichana wako utolewe na marehemu mumeo, aliniambia. Ina maana huyu mzee haoni kuwa huyu sio mume wangu? Mume wangu amekufa na kuzikwa, huyu sio yeye, niliwaza. Kabla jeneza haijafunguliwa, nilitulia na kutoleta fujo, kwa kuwa nilijua labda watagusanisha nyeti zangu na nyeti za marehemu Hansi. Sikufikiria kama atatoka mtu mzima tena nisiyemjua. Pamoja na woga, sikukubali. Nilipambana nao. Niacheni, niacheni, niliwaambia wale vijana. Walinishika kwa nguvu na kunilaza kitandani. Walinitanua miguu na kumtaka yule mtu aniingie. Alijitoa nguo nyeupe alizojitanda. Alibaki uchi. Sehemu zake za siri zilitisha sana. Hazikuwa za kawaida. Nililia kuomba msaada. Nilimwomba mama mkwe anisaidie. Hakunisaidia. Badala yake alinishika mikono kwa nguvu ili nisilete fujo. Hatukutaka iwe hivi. Kama ungekuwa mstaarabu ile zoezi lingefanyika bila kushida, aliniambia mzee Saidi. Na kama unafanya fujo kwa kuwa huyu sio marehemu Hansi, naomba uache. Huyu anafanya kwa niaba ya marehemu. Mumeo hawezi kufanya mapenzi. Hivyo ukoo umemchagua huyu amwakilishe marehemu Hansi, aliniambia mama mkwe. Kuwa na amani, nitafanya taratibu, aliongea yule mtu akiwa akanikazia macho. Nilipomwangalia machoni, macho yake hayakuwa mageni kwangu. Nilikumbuka kuyaona sehemu, lakini sikujua ni wapi. Tunapoteza muda, hebu changamkeni haraka tumalize hili swala, aliongea mzee Saidi. Wale vijana walinishika vizuri. Yule mtu alianza kunilamba sehemu mbalimbali za mwili wangu. Alikuwa anatoka harufu mbaya sana mwilini mwake. Nilijaribu kujitikisa na kuwasukuma, nilishindwa. Anilamba na kunishika shika karibu sehemu zote za mwili wangu. Unapoteza muda, hebu fanya jambo la msingi, aliambiwa. Sawa, alijibu. Alichukua kikopo kidogo ndani ya jeneza, alikifungua, alikilaza kiganjani pake. Kitu kama makamasi yakatoka kwenye kopo. Aliafikisha kidogo mkononi mwake na kujipaka kwenye uume wake. Ya, nipo tayari sasa. Alinisogelea. Nilitamani dunia ipasuke, niingie. Nilipiga kelele, hakuna aliyenisikia. Nililia na kuomba msaada. Nilimtazama mama mkwe kwa macho ya huruma sana. Nilimwomba nisaidie, hakuonyesha huruma yoyote. Sana sana alimwambia yule mtu aniingize ili zoezi liishe. Ghafla pa mlango ulipigwa teke. Waliingia vijana watatu. Walimvamia yule mzee na vijana wake. Ndani ya dakika chache waliwadhibiti. Waliniambia nivae nguo. Nilivaa haraka. Walinishika mkono na kunitoa mle ndani. Mkuku mkuku waliniingiza kwenye gari na kuliondoa eneo lile. Gari likiwa spidi, nilipata shauku ya kuwajua wale watu. Muda wote nilikuwa wamejifunika sura zao. Asanteni sana, niliwaambia. Waliniangalia bila kujibu neno lolote. Gari lilicheza mbuga kuelekea sehemu nisiyoielewa. Asanteni sana kwa kuniokoa. Bila nyie sijui ingekuwaje, niliwaambia tena. Kama mwanzo hawakunijibu, walikuwa kimya.
Hata wao kwa wao hawakuongea. Hawa ni wakina nani na nani amewatuma kuja kuniokoa pale? Na walijuaje kama niko pale? Nilijiuliza maswali. Amewatuma nani kuja kuniokoa? Niliwauliza. Kama mwanzo ndivyo walivyofanya, hawakunijibu tena. Kengele ya hatari ililia kichwani mwangu. Hakuna usalama hapa, nilijiambia moyoni. Nilipiga hesabu haraka na kupanga kuwakimbia. Nilipanga nifungue mlango nikimbie. Nikiwa nawaangalia kwa kuwasoma ili niweze kukimbia. Nguo walizovaa nilizijua. Niliwaangalia kwa makini nikawakumbuka. Walikuwa ni wale vijana waliyembeba mtu kwenye mfuko na kumtoa nje wakati nafanyiwa tambiko. Ina maana wanajuana na mama mkwe? Nilijiuliza. Lakini hapana. Mbona walivyoingia kuniokoa walimpiga mama mkwe na wale vijana wengine? Kama wanajuana, kwa nini wasingefanya vile? Lakini mbona wakati wanamtoa yule mtu kwenye mfuko mama mkwe na mzee Saidi waliwaona na hawakuwafanya kitu? Nilijiuliza tena. Kengele hatari ilizidi kulia kichwani mwangu. Hapa ni kuruka tu, yanipasa kukimbia, nilijiambia. Gari likiwa spidi, niliushika mlango na kuusukuma. Lakini kabla hujafunguka walisimamisha gari. Msobe msobe walinishusha. Ila wamenishusha tu, nikaanguka kama mzigo. Hawakunijali, waliniacha pale chini. Walisogea pembeni wakawa wanateta. Sikusikia mazungumzo yao, ila nilihisi walikuwa wanajadili cha kunifanya. Nikiendelea kuzubaa nitakufa. Hawa watu sio wazuri, niliwaza. Nilisimama kwa kutimua mbio. Nilikimbia nikiwa naangalia nyuma. Ajabu, nilikimbia peke yangu. Wale watu hawakunikimbiza. Walinitazama tu. Nilitokomea gizani. Masaa kadhaa mbele nilifika nyumbani. Niligonga geti na kufunguliwa. Ilikuwa saa 11 alfajiri. Muonekano wangu uliwashtua wazazi wangu. Emma, aliniita mama. Kimetokea nini tena? Aliniuliza baba. Niliwekewa maji bafuni nikaenda kuoga. Baada ya kuoga nilikaa na wazazi wangu kuwaeleza kilichotokea. Nikiwa nasimulia, nilimwona baba akitetemeka kwa hasira. Waliniambia wanakufanyia tambiko la kukuondolea mikosi, hawakuniambia huu upumbavu. Alifoka baba. Alisimama na kutaka kwenda. Mama alimzuia. Alimshika mkono na kumtaka tulie. Haupaswi kuwa na hasira. Hili jambo ukilichukulia hasira italeta shida. Ni vyema tukajadiliana kiustaarabu, tujue cha kufanya, aliongea mama. Hakuna ustaarabu hapa. Wale watu sio wazuri. Ndio maana nilisita kuwaozesha binti yangu. Moyo wangu ulikataa kabisa. Aliongea mengi na kumtupia lawama mama. Alisema mama ndiye alimshawishi akubali kunioza kwenye ule ukoo. Alisema kama sio mama asingekubali kunioza kwenye ile familia. Maneno haya ya baba yalinipa kitu kipya kichwani. Kama baba alikataa kunioza na mama alikubali, basi mama anajua kitu fulani, na ndio maana aliniambia nisifanye mapenzi na Hansi. Niliwaza. Niliamua kuweka wazi. Nilivunja ukimya. Baba, niliita. Ongea Emma, nakusikiliza. Maneno yako yamenifanya niwaze kitu. Nimeona niongee tu, hakuna haja ya kuficha kitu. Kitu gani? Ongea usifiche. Ni kuhusu mama. Sina imani naye. Kuna jambo aliniambia, kitu alichoniambia yeye na mama mkwe aliniambia. Maneno yao naona ndio chanzo cha yote yanayotokea. Mama aliniambia nisifanye mapenzi na mume wangu kwenye usiku wa kwanza, lakini mama mkwe naye aliniambia hivyo hivyo. Napata mashaka sana, niliongea. Baba macho yake yalitanuka kwa mshangao. Alimwangalia mama kwa jicho kali sana. Naomba fafanua, ulikuwa una maana gani kumwambia hivyo? Emma alinifikiria vibaya tu, wala sikuwa na maana mbaya. Nilimwambia vile kwa kuwa nawajua wanaume vizuri. Ukuta alimuoa kwa ajili ya bikira yake tu. Nilitaka kabla ya kulala naye amchunguze kwanza. Sikuwa na maana yoyote nyingine, aliongea mama. Maneno yake hayakuingia akilini mwangu. Hata baba hayakumridhisha. Alisimama na kumvamia pale pale, alianza kumshushia kipigo. Mshenzi wewe, kwa nini unataka kuharibu maisha ya mtoto? Umeharibu maisha yangu, umeona haitoshi, sasa unataka kuharibu maisha ya mwanao. Sikufurahishwa na kitendo kile. Nilisimama na kwenda kuamulia. Nilimwomba baba asimpige mama.
Baba alikataa, aliongea kwa uchungu. Alisema mama ameharibu maisha yake. Alisema yupo tayari kuona ananiharibia na mimi. Kwa jinsi baba alivyoongea kwa uchungu, akili yangu iliniambia kuna mengi mabaya na makubwa ambayo mama amemfanyia. Baba aliongea huku machozi yakimtoka. Nilijikuta namuonea huruma. Nilimsogelea na kumkumbatia kwa nguvu. "Nisamee mwanangu," aliniambia tukiwa katika hali ile. Ghafla mlango ulisukumwa, aliingia baba mkwe. "Emma, Emma, upo sawa mwanangu?" Aliniuliza huku akinisogelea. Baba aliniacha na kwenda kumvamia, alimpiga konde moja la uso. "Unanionea bure. Mimi sikuwepo wakati wanamfanyia maziniko yao. Sikuwepo na wala sikuunga mkono," aliongea baba mkwe. Nilivuta kumbukumbu ya tukio, ni kweli hakuwepo. Wakati nafanyiwa dawa na wakati nataka kubakwa hakuwepo. Ina maana baba mkwe haunga mkono walionifanyia? Lakini mbona hotelini alitaka kunibaka? Ina maana gani? Nilijiuliza. Swali analojiuliza Emma na mimi najiuliza hivyo hivyo. Ina maana baba mkwe hahusiki? Lakini kama hahusiki, kwa nini alitaka kumbaka kule hotelini? Na kama hahusiki, kwa nini hakukubali mwanaye Hansi aagwe wakati wa mazishi? Kuna nini? Lakini pia kama anahusika, kwa nini aseme amesaidia? Na alikuwa wapi wakati wa tambiko? Na vipi kuhusu mama Emma? Kitu gani amemfanyia mumewe hadi aongee kwa uchungu vile? Tukutane tena katika sehemu ya 7 ya simulizi hii kwa ajili ya kusikiliza mkasa mzuri wa binti Emma ambao anatuhadithia. Endelea kutazama channel ya Mambo TV. Ulikuwa nami Lydia William katika kusimulia story hii.